Shukran.
Bismillahi rahmani rahim. Ndugu washiriki, wasikilizaji, popote mlipo, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nachukua fursa hii kuwakaribisheni tena katika mfululizo wa mada zetu ambazo tumeziandaa katika kuadhimisha siku ya huduma za kifedha hapa nchini Tanzania, na leo ndio tunafunga kwa mada muhimu sana ya huduma za kifedha za Kiislamu Tanzania, na tunaye pamoja nasi leo ni mmoja katika wakongwe katika utoaji wa huduma hizi, ndugu Rashid Rashid, ambaye kwa mukhtasar tu nimemfahamu zaidi ya miaka 10 iliyopita tulipokuwa pamoja katika benki ya KCB katika miaka 2008. Alikuwa hapo, alifikia kuwa ni Head of Islamic Banking wa KCB Sahal mpaka hivi karibuni ambapo alichukua jukumu la kwenda kuongoza na kuendeleza uanzishwaji wa huduma za kifedha za kibenki za Kiislamu katika benki kubwa nchini Tanzania ya CRDB. Kwa hiyo yeye sasa hivi ni Head of Islamic Banking katika benki ya CRDB Al-Baraka. Kama ambavyo wengi wenu mtakuwa mnafahamu kwamba benki hiyo ilianzisha huduma hizi mwaka jana Novemba, na imekuwa ikitoa huduma zake tangu wakati huo mpaka sasa. Bila kupoteza muda, tunakushukuru Bwana Rashid kwa kupokea mwaliko wetu, na nawashukuru nyinyi washiriki wote ambao mmejiunga nasi sasa kuweza kutenga muda wenu wa thamani katika kuja kusikiliza mazungumzo haya. Hivyo basi nimpatie nafasi sasa ndugu yetu Rashid dakika takriban 40 atuwasilishie juu ya mada hii, alafu tutaendelea na utamaduni wetu wa kuchangia au kuuliza maswali kwa dakika 20 zitakazokuwa zimebaki. Karibu sana ndugu Rashid.
Asante sana, shukran sana Brother Khalfan kwa utangulizi mzuri huo, nashukuru. Bismillahi rahmani rahim. Kama nilivyotambulishwa, naitwa Rashid Rashid, niko pale naongoza kitengo cha CRDB Islamic Banking. Pia nimekuwa ni mwanzilishi wa huduma hizo pale CRDB. Mada yetu ya leo ni huduma za kifedha za Kiislamu Tanzania. Lakini pamoja na hayo ni vema tukaanza kuangalia kwa ujumla wake, maanake si sawa kuassume kwamba kila mtu anajua Islamic banking ni nini au Islamic finance ni nini. Kwa hiyo ningependa nianze mwanzo kwa kuweka kutambulisha kidogo maana ya Islamic finance. Wengi wanajua, kwa hiyo hii ni high level explanation ya what is Islamic finance. Kwa Islamic finance ni mfumo wa kifedha unaozingatia misingi ya dini ya Kiislamu kama inavyofahamika, na kuna mafungu mengi ndani yake. Kuna Islamic banking, kuna Islamic insurance ambayo ndio inajulikana kama takaful, lakini kuna masuala ya Islamic money markets and capital markets, ndio masuala ya sukuk na masuala mengine yanaweza yakawa yanaingia huko. Na kwa kawaida ni misingi gani inazingatiwa katika Islamic finance? Jambo kubwa sana ni kwamba kuepuka riba kutokana na mafundisho ya dini yetu ya Kiislamu. Riba haitakiwi kuchajiwa au kupokelewa. Hilo ni jambo la kwanza kabisa na la msingi. Lakini pia inakataza mambo mengi ambayo si mazuri, kwa mfano speculation, masuala ya kuwa na gambling, kuingia kwenye huduma au mfumo ambao unajihusisha vitu ambavyo hauna uhakika navyo, kama gambling au speculation na excessive uncertainty. Lakini pia hivi karibuni kuna ishu nyingi pia za unethical investment. Kwanza haihusishi au inabidi ukwepe masuala ambayo hayako sharia compliant kwenye investment zinazohusika, mambo ya pombe, mambo ya pork, mambo ya pornography, mambo ya ammunitions, vitu ambavyo si vizuri. Lakini hivi karibuni Islamic finance pia iko na inaendana na maudhui yanayoendelea duniani ya mazingira pia. Kwa hiyo hata mazingira ukijiingiza kwenye Financing au mambo ya kifedha ambayo yana uharibifu wa mazingira pia hayaruhusiwi, hayana nafasi katika Islamic finance. Kwa hiyo mambo ya global warming na kadhalika ni mambo ambayo sisi katika sekta hii ya Islamic finance pia tunayaangalia. Vyanzo vya misingi ya Islamic finance. Chanzo kikuu kabisa ni Quran tukufu na Sunna za Mtume wetu Muhammad na masahaba wake, hadithi, namna walivyokuwa wakifanya biashara enzi hizo, lakini pia na Quran ina maelekezo kamili kabisa kuhusiana na swala hili. Lakini vyanzo vingine ambavyo vinatumika sana sasa hivi ni makubaliano. Jopo la wataalamu wanaweza wakakaa wakapata namna ya ikatokea jambo ambalo hawana uhakika namna gani ya kwenda, basi anaweza akatokea maridhiano kwamba bwana, hili kutokana na Qur'ani inavyosema na Sunna, basi hii kwenda nayo namna hii ndio itakuwa imekaa sawa. Lakini pia mifano, mambo mbalimbali ambayo yametokea huko nyuma. Tunaweza ukakutwa na jambo fulani ambalo unatakiwa ulitolee maamuzi kuhusiana na Islamic finance au uongozi, ukawa hakuna uhakika, basi ukaangalia huko nyuma watu walifanyaje, labda nchi fulani, labda mahala fulani, labda benki fulani walifanyaje. Unaweza ukaangalia kama reference, pia ikawa ni namna fulani ya uongozi ya kujua namna gani ya kuchukua maamuzi ya Islamic finance. Basi kwa hayo ningependa pia nitoe historia fupi ya Islamic finance duniani. Watu wengi Tanzania wameanza kuijua miaka ya karibuni, lakini ina takriban zaidi ya miaka 70. Na miaka ya zamani ilianza Islamic financing Pakistan, na haikuwa katika mfumo wa benki kabisa, ilikuwa ni vikundi mbalimbali vya watu ambao wanakopeshana, lakini kwa kuzingatia bila kuchaji riba, wakipeana wenyewe, kwa walikuwa wanafuata misingi ya sheria. Lakini kwa historia zinatuonyesha katika miaka ya 60 benki ya kwanza ilianza Mit Ghamr Islamic Savings Bank ambayo ilikuwa Egypt. Hii katika historia mbalimbali inaonekana ndio karibu benki ya kwanza ambayo ilianza mahsusi kabisa kusema inafanya masuala ya Islamic finance and banking. Lakini inapo miaka ya 1975 ndio chimbuko kubwa la Islamic finance and banking lilipoanza. Ilivyoanza ya Dubai Islamic Bank, lakini pia ilivyokuja Islamic Development Bank Saudi Arabia. Baada ya hapo ndio chimbuko likaanza na hii ikaenea, ikaanza kuenea duniani kote. Sasa size gani ya hili soko sasa hivi la Islamic finance and banking? Ni zaidi ya $3 trillion sasa hivi, na hii tunazungumzia Islamic banking na masuala ya money market yote ya kwenye masuala ya Islamic finance, market, Islamic finance and banking, 3 trillion by latest numbers. Nchi zinazojihusisha zaidi ya nchi 75 duniani. Taasisi za fedha kwa mabenki ni zaidi ya mabenki 550 yanajihusisha, na hizi ni benki. Hapo nimezungumzia benki, sio taasisi nyingine mbalimbali, ziko nyingi, hundreds probably thousands, hatuna data kamili, lakini kwa mabenki ni zaidi ya 500. Kwa hiyo inakuwa sana hii. Hapa ni vizuri kufahamu nchi mbalimbali penetration ya Islamic banking. Okay? Hii ni penetration ukikompare na conventional banking katika nchi hizi takriban 36 ambazo ziko juu kwenye masuala ya Islamic banking. Utaona kwamba Iran and Sudan wao wanafanya Islamic banking 100%. Yani kwao kule miongozo central bank zao zinaongoza Islamic, zinasimamia masuala ya Islamic finance. Lakini ikifuatia na Saudi Arabia, Brunei, Kuwait na hata Malaysia. Hizi ni nchi ambazo ziko kwa kiasi kikubwa zaidi, wao wako kwenye masuala ya Islamic finance, ndio soko lao la banking and finance liko huko zaidi. Lakini kuna nyingi zingine zinazofuata kama Qatar, Bangladesh, UAE, Jordan. Hizi zote zina kiasi kikubwa sana cha Islamic finance and banking na inaendelea kukua, inaendelea kukua miaka inavyokwenda au kupenetrate kutokana na demographic zao kwamba Waislamu pia ni wengi. Kwa hiyo hii inakuwa ni preferred mode ya financing.
Kitu cha kujivunia ni kwamba Tanzania imetokea kwenye hii list, na hii ni list ambayo ilikuwa published na IFSIB Secretariat ambayo walitoa miaka ya 2021, 2022. Tanzania iko takriban namba 30, ikionyesha kwamba Islamic finance imeingia at least karibu 1% kwenye banking sector yetu. Mnanisikia sijui Sheikh Alfan, nasikika?
Naam, nasikika vizuri, nasikika vizuri, endelea.
Shukran, shukran sana, shukran sana. Basi hiyo ni namna ambayo inaonyesha kwa namna gani Islamic finance imepenetrate duniani, na kuna nchi zingine ambazo hazijakuwa mentioned hapa, ni zile tu ambazo ziko juu zaidi. Kenya na Tanzania tuko Nigeria, kwa hiyo Africa ipo kwa kiasi kikubwa, South Africa, even UK, United Kingdom unaona kwamba ipo na wanajaribu sana United Kingdom kuwa hub na yenyewe ya Islamic finance. Baada ya hayo basi niende kwenye mada moja kwa moja, a bit of an overview now kuhusiana na Islamic finance Tanzania. Sawa. Kwa hiyo historia iliwekwa miaka ya mwaka 2008 na KCB Bank ambayo ndio ilikuwa ya kwanza ilianzisha Islamic banking. Kipindi hicho waliita tu KCB Islamic Banking, lakini takriban nafikiri miaka kama 6 iliyopita wakabadilisha branding ikawa KCB Sahal Banking. Wengine wakafuata pamoja na PBZ Bank, PBZ Islamic Banking wanaita ya kwao, ambayo wana branch mbalimbali zinazotoa Islamic financing and banking. Brand yao nyingine, brand yao ya hivi karibuni wanajiita PBZ Ikhlas Banking. NBC Bank inakwenda kama La Riba na yenyewe ipo. Tunajua kuhusu Amana Bank, fully fledged Islamic Banking ndio pekee ambayo inatoa only Islamic banking and finance in Tanzania. Lakini pia tuna CRDB Bank PLC kama CRDB Albaraka Banking ambayo imekuwa introduced hapo mwanzo. Huyu ni latest entrant ambaye ameingia kwenye hii market. Kwa hiyo ni benki tano sasa hivi ziko na tunategemea zitaendelea kuingia kwenye hii sekta benki zingine. Maendeleo mapya kwenye sekta hii, tunafahamu kwamba hivi karibuni sukuk au Islamic bonds zimeanza kutoka. Ya kwanza kabisa ilitoka mwaka 2021 na Iman Finance, lakini hivi karibuni tumeona kwamba kuna benki nyingine kama KCB wametoa fursa sukuk ya kwao kutokana na market demands. Na hapo hapo tunafahamu kwamba miaka ya nyuma kulikuwa na shida ya kutambulika Islamic banking and finance kwenye masuala ya kodi, lakini mwanzoni mwaka 2022 I believe TRA na wao wame recognize na waka amend tax act zinazohusu masuala ya VAT kutambua kwamba Islamic finance ni part ya alternative financing au banking mbadala, financing mbadala as long as imekuwa approved na BOT. Kwa hiyo masuala ya shida za taxation zime hapa tunaamini kwamba kuna kwa namna moja au nyingine imepatiwa ufafanuzi vizuri. Lakini pia tumefurahi hivi siku za karibuni mwaka 2022 miongozo ya Islamic Insurance au Takaful na zenyewe zilitoka, zimetangazwa. Haya yote ni mambo ya kujivunia kwa sababu ni mambo ambayo yanaonyesha kwamba soko hili la Islamic Banking and Finance linaendelea kukua na maendeleo mapya yanakuja, kisheria, kibenki players inaendelea. Kwa hiyo tunategemea maendeleo ya namna hiyo yataendelea siku za mbele. Kwenye hii hapa hii inaonyesha sasa ile how the playing field iko kwa sasa hivi Tanzania kwenye masuala ya Islamic banking. Hii sasa imeenda moja kwa moja kwenye Islamic banking. Utaona kwamba kwenye financing kuna total assets takriban bilioni 348 zinazotokana na hizi benki ambazo zinajihusisha na Islamic banking. Na naomba niweke angalizi kwamba namba hizi ni za kama mwezi mmoja uliopita, kwa hiyo kuna ambazo zitakuwa zimebadilika kidogo hapa na pale, lakini kwa wastani hizi ndio namba ambazo ziko na zilikuwepo.
Unaona kabisa kwenye masuala ya financing, Amana Bank wako juu zaidi, wako as a full fledged Islamic bank at 1.5 billion, lakini wakiwa wanafuatiana na PBZ na KCB, zinafuatana hizi, ziko karibu karibu katika kutoa financing nchini. Ikifuatia CRDB Albaraka Banking ambayo imekuja juzi at 45 billion na NBC Lariba at 27 billion. Now hii inachukua 1% ya vitabu au financing numbers za banking Tanzania. Yani Islamic banking ina contribute 1% sasa hivi. Tunaamini kabisa hii itaendelea kukua, very soon itakuwa 2, 3 au even 5 inavyoendelea ku gain momentum. Sisi tumekuja sio siku nyingi kwenye hii market. Kwenye upande wa deposit unaona tuna deposit za total about 515 billion. PBZ Islamic yenyewe iko juu zaidi at 200 billion ikifuatiwa na Amana Bank kwenye range ya 190 billion. KCB at around 65 billion, Lariba 35 billion na CRDB Albaraka Banking tuna trend around 25 billion sasa hivi. Kwenye upande wa deposit hii inaashiria 1.5%, 1.5% ya total banking industry. Kwa hiyo inasema nini? Maana yake nini? Maana yake kuna nafasi nzuri sana kwenye masuala ya deposit kwenye Islamic banking kuweza kukua zaidi, kwa sababu pia ina uwepesi wa kuonboard wateja ambao wangependa kuweka fedha zao katika mazingira haya ambayo ni sharia compliant. Lakini kwenye upande wa financing iko nyuma kidogo, na huko mbele katika challenges ambazo tunazipata tutazieleza kidogo, tutapata kuelewa, lakini we anticipate kwamba hii trend pia itaongezeka, tutakuwa pia kwa speed kwenye financing kwa ujumla. Hizi ni Tanzanian shillings billions. Katika hii overview ya leo ambayo tunaizungumzia, niliona pia ni vizuri kuzungumzia kidogo kuhusiana na udhibiti na kanuni au uongozi nchini kwenye masuala ya Islamic banking and financing. Kwanza kabisa pia nitoe tena angalizo kwamba hamna uongozi maalum ulioainishwa kwa ajili ya kuongoza moja kwa moja Sharia banking nchini. Na naomba isikilizwe kwa makini. Nimesema Sharia banking, sijamaanisha banking. Banking kwa ujumla wake iko regulated. Nazungumzia zile principles za sheria. Hakuna uongozi ambao umeainishwa mahususi kabisa kwa ajili hiyo. Lakini tufahamu kwamba kitaifa benki zote zinakuwa regulated na Bank of Tanzania. Kwa hiyo hata kama unatoa Islamic banking, basi lazima upate approvals za BOT kuweza kufanya huduma hizo. Wanaangalia kwamba huduma zinaletwa kwa manufaa mapana ya wananchi na hazina hitilafu ya ambayo kinzani, wana approve, wakiapprove mambo yanakwenda. Lakini pia hivi karibuni Tanzania Insurance Regulatory Authority TIRA, hii inakuja hapa kwa sababu ya hii miongozo iliyokuja recently ya Takafu. Wao ndo wanaosimamia uongozi ule, kwa hiyo na wao huwezi ukakinzana nao, wanafanya usimamizi na wametoa miongozo ya Takafu. Capital Markets and Securities na yenyewe inakuja hapa kwa sababu hii inaongoza masuala yote ya bonds nchini, na hii sukuk imekuwa ikifananishwa ni kama Islamic bonds, ikifananishwa na bonds. Kwa hiyo na yenyewe iko regulated. Wanaotoa hizi sukuk nchini lazima wapate approval ya Capital Markets and Security Tanzania CMSA. Sasa udhibiti ukoje kwenye mabenki, taasisi zenyewe? Tushajua kwamba kitaifa labda hakuna ile wanaoangalia wanaoweza kuregulate moja kwa moja, basi ile inakaa na bodi za sheria ya taasisi za taasisi husika. Taasisi husika ukitaka kufanya Islamic banking au finance lazima uwe na sharia board. Kwa hiyo sharia board inachukua mamlaka ya usimamizi wa processes au namna yanapokuja masuala ya sharia and making decisions kwamba hili swala ni sharia compliant au sio sharia compliant, linabaki moja kwa moja na sharia board ya taasisi husika. Wao ndio wanakuwaga na maamuzi ya mwisho kuhusiana na swala hilo.
mradi isikinzane na matakwa makubwa ya regulators wa kitaifa kama BOT na wengineo tuliowataja. Lakini pia kwenye hizi taasisi zote huwa kuna vitengo maalum vinavyosimamia sheria kwa ajili ya day to day activity. Tunajua kwamba sharia banking au Islamic finance and banking ni inataka uangalizi wa karibu sana ili kuhakikisha kwamba miamala na processes zote zinafuata. Kwa hiyo lazima pia kwenye hizi taasisi zetu kunakuwa na vitengo maalum vya jopo la watu ambao day to day wapo kama part ya ile taasisi ya kuangalia masuala ya sheria. Kwa hiyo ndivyo inavyoangaliwa ndani ya mabenki na taasisi husika. Na hii bodi za sheria huwa zinakusanya wataalam ambao wakija wakimake decision zao, basi tayari ile inakuwa ndio angalizo la kwamba hili jambo ni sheria au sio sheria compliant. Taasisi zingine nchini tuna Center for Islamic Finance and Compliance and Advice, CIFCA. Hii ni taasisi ya kipekee, iko miaka mingi sana na imekuwa ikijikita zaidi kujaribu kutoa uongozi na fatwa mbalimbali, usimamizi wa masuala ya sheria. Kwa hiyo taasisi nyingine ambazo zinafanya masuala ya Islamic Banking and Finance huwa zinaenda kupata reference. Hawa wanakuwa wanatoa mawazo na uangalizi mbalimbali ambao kwa sababu na wenyewe ina jopo la wataalam ambao wanajua haya mambo. Kwa hiyo ni watu ambao au ni taasisi ambayo iko na inatambulika hata kitaifa. Bank of Tanzania wanaitambua hii CIFCA, na mara kwa mara huwa wanaihusisha wakiwa wanataka kupata ufafanuzi wa namna moja au nyingine. Lakini kuna zingine kama Abrar Consult ambayo tuko pamoja hapa na brother yetu Brother Khalfan kama managing director au managing partner wa hii, na yenyewe inajikita kwenye mambo haya ya Islamic finance, Islamic investment, consultation na mafunzo. Nilipenda pia niweke Indiko International Halal Bureau of Certification. Hii ni ambayo yenyewe inajikita kwenye mambo ya halal. Hii sio kwenye finance, lakini halal financing ni part ya halal business. Kwa hiyo wao hawa wanajikita zaidi kwenye mambo ya kujaribu kutoa certification ya biashara ambazo ni halal, vya mambo ya vyakula na mambo mengine mengi. Kwa hiyo ni taasisi ambazo zipo na zenyewe zinajihusisha. Lakini kuna taasisi za kimataifa. Hii mojawapo ni Accounting and Auditing Organization for Islamic Financial Institution, kama inajulikana kama AAOIFI, based in Bahrain. Hii nayo ni ya miaka mingi na naamini hii ni kubwa zaidi. Na Tanzania kwa ujumla, institution nyingi sana zimekuwa zikijaribu kuchukua reference AAOIFI wanapojaribu kuweka au kufanya masuala yao mbalimbali ya masuala ya Islamic banking. Kwa sababu kule pia kuna wataalam na nchi mbalimbali zinafanya reference. Naomba niweke angalizo kwamba AAOIFI ni regulatory body, lakini haijakuwa mandated as a regulator pia ku mandate institutions ambazo zinafanya Islamic finance, lakini kutokana na hali ilivyo, huwa ni point of reference muhimu sana ambayo mara nyingi lazima benki nyingi zinafanya reference kwenye miongozo iliyotolewa huku, na kama kuna namna inakinzana na sheria za kinchi, basi sheria advisory board zinachukua mkondo wake na zenyewe zinafanya maamuzi na ndo zinachukua maamuzi ya mwisho kwamba nini ni sahihi na nini kifuatwe. Kwa hiyo hizi zinafanywa kama reference. Kuna zingine kama Council of Islamic Banks and Financial Institutions, CIBAFI iko Bahrain, nyingine Islamic Financial Services Board Malaysia, kuna International Islamic Fiqh Academy Saudi Arabia. Zote hizi zinatoa miongozo mbalimbali na huwa zinatumika kwa taasisi zetu za Tanzania kuangalia reference mbalimbali ili kufanya maamuzi nchini katika taasisi na vitengo katika daily activities za Islamic banking and financing. Basi kwa hayo ningependa pia nizungumzie changamoto ambazo tunazipitia katika sekta yetu hii ya Islamic banking and finance. Ya kwanza kabisa tunafahamu kwamba udhibiti au miongozo, hakuna ile regulatory framework ambayo iko imejizatiti kabisa kuongoza moja kwa moja na imepewa mamlaka hiyo kuongoza Islamic banking. Kwa hiyo hakuna. Kwa hiyo unakuta hata Islamic banking and finance zina zingine Mambo yanayofanyika huku inawezekana upande mwingine ikawa tofauti kidogo, kwa sababu kila kitu wanafuatana na maamuzi ya zile sharia board zilizopo na nia ya taasisi hizo. Lakini pia hakuna masoko ya fedha. Aina taasisi zinazojihusisha na masuala ya Islamic banking zinaweza zikawa na fedha na zinajaribu kwenda kuwekeza, lakini kuweza kama benki zingine za conventional, kwa sababu hamna zile money market za kuweka interbank placements au nini. Kwa hiyo hii ni changamoto, na ndio maana tutakuja kujua kwa nini sukuku imekuwa ni part of the solution ambayo inakuja sasa hivi. Kwa hiyo hakuna masoko ya fedha ni shida ambayo ipo. Au benki zinazofanya huduma za Islamic kama imesimama yenyewe alafu inahitaji deposit, pia inakuwa shida, hawawezi kuchukua kiurahisi kwenye market kwa sababu hakuna masoko ya fedha yanayofuata sharia compliance Tanzania. Hizi zingine tatu ni based on my experience, nimeziona pia ni challenge ambazo tunazipitia. Tunajaribu sana kuikuza hii sekta yetu, lakini haijakuwa kwa spidi ambayo tungependa. Inakuwa, lakini sio kwa spidi ambayo tungependa. Sababu mojawapo ni mazoea. Tunafahamu kabisa kwamba Tanzania demographics zetu zinaonyesha Waislamu pia ni wengi. Hii ni huduma jumuishi ambayo of course inamkaribisha mtu yoyote ambaye ni Muislamu, ambaye sio Muislamu anaweza kutumia. Lakini kuna mazoea. Wengi wamezoea mabenki ya zamani ambazo ni conventional banking. Kwa hiyo unajikuta wanakuwa watu bado ni wazito kuweza kuadapt na kuingia kwenye Islamic banking. Kwa hiyo wale ambao wana misimamo mizuri wanaingia vizuri na kwa haraka. Kuna wengine wanakuwa na mazoea, inakuwa ni bado tunajaribu kuelimishana ili kuweza kuwaleta, na tunafahamu Islamic, especially kwenye Islamic financing process zake huwa ziko strict zaidi. Kwa hiyo ambao wamezoea kujichukulia pesa kiurahisi urahisi, basi wengine wengi wanakuwa wanajikuta wanaendelea na conventional banking. Kwa hiyo ni challenge ambayo mimi nimeiona kutokana na miaka ambayo nimefanya kazi kwenye hii sekta. Lakini misimamo pia ni challenge, kwa sababu uongozi au misingi ya sheria inaendana na misingi ya dini ya Kiislamu. Naomba niiweke hii wazi kwamba wakati mwingine kuna misimamo tofauti. Inawezekana jambo fulani likatolewa maamuzi na taasisi moja kwamba hili ni sahihi na uangalizi wao, ukaenda taasisi nyingine ukaambiwa hili si sahihi. Kwa hii ni changamoto, kwa sababu, na ni changamoto ambayo sidhani kama itaondoka, hii itaendelea kuwapo, kwa sababu hata kwenye sharia board wakati mwingine unakuta kuna watu wana misimamo tofauti. Misimamo ukishakuwa unahusisha imani inaweza ikaja na tofauti. Kwa hiyo kuna namna moja au nyingine ni changamoto ambayo it's not straightforward moja kwa moja. Hili ni liko wazi kabisa, naomba lifahamike. Lakini huwa tunajaribu sana kucome very close kwa makubaliano na ku make decisions ambazo zina maslahi makubwa na mapana ya kwenda mbele. Changamoto nyingine ambayo ilikuwepo ipo ni uwakilishi. Uwakilishi kwa nini? Uwakilishi maana yake Islamic banking ilikuwa haijatambaa Tanzania nzima. Kulikuwa na benki chache ziko Dar es Salaam, sasa Zanzibar, wapi. Lakini hivi karibuni kama kwa ujio wa CRDB sasa hili tatizo hii changamoto itakwisha. Sasa CRDB tuko Tanzania nzima na tunatoa huduma hizi Tanzania nzima. Lakini changamoto ipo kwa sababu branch, ukienda branch za Mtwara, ukienda Kigoma, ukienda wapi, wengine bado hawajaijua. Kwa hiyo elimu bado ni inatakiwa sana ili kuweka uwakilishi kamilifu Tanzania nzima kuweza kukuza soko letu hili au sekta yetu hii ya Islamic banking. Hapa tunazungumzia huduma mpya za Islamic banking, mitindo ambayo inajitokeza kwa sasa hivi, mambo ambayo mbalimbali yanaamka Tanzania. Kama tulivyosema hapo mwanzo, CRDB Albaraka Banking ni mojawapo ya huduma mpya ambazo zimekuja, lakini kumekuwa na mwamko mkubwa sana wa Islamic Finance Consultancies, consultant businesses ambazo na zenyewe zinaamka kwa sababu ya mwamko unaoonekana kwenye Islamic banking and finance.
TIFCA ipo siku nyingi, lakini inaendelea kujikita vizuri na kujipanua. Tunaona kama Abrar Consult ambayo tuko nayo leo ipo kwa ajili hiyo. Kumeonekana kuna opportunity, kuna nafasi ya kuendeleza ili gurudumu na kukuza Islamic finance nchini. Tunajua kuna Shirka Invest wanajihusisha na masuala ya investment sana, mambo ambayo yanafuata sheria compliance. Hivi karibuni kuna hii Finco Limited yenyewe haiko moja kwa moja kwenye masuala ya sharia, lakini imejihusisha sana na issue za sukuk. Kwa hiyo moja kwa moja inaonekana na yenyewe imekuwa part and parcel katika consultancies ambazo zinaamka na zinajaribu kujiingiza na kupropel kwenda mbele kwenye swala la Islamic banking and finance nchini. Kuna mambo yanazungumzwa Zanzibar kwamba inaweza ikaja kuwa hub ya Islamic finance, ni jinsi Islamic banking inavyochukua nafasi yake Tanzania. Kule Zanzibar pia inaenda kwa kasi sana. Hata benki ambazo zinatoa Islamic banking nyingi kule zinajaribu kuweka fully Sharia compliant branches ambazo zinaendana na market ya kule, lakini inaonekana hata serikali pia kuna viashiria kwamba wanajaribu kuikuza au kusimamia misingi hii zaidi, lakini hii inatokana tu kwamba 99% ya demographics za Zanzibar ni Waislamu, kwa hiyo inakuja natural. Miongozo mbalimbali na sheria ambavyo vimekuja, hizi ni kama vile vitu nilivyoongea mwanzo kuhusiana na mambo ya taxes, kuhusiana na mambo ya tira, mambo ya insurance, lakini pia mwamko huu wa sukuk ambao umeonekana kwa kasi sana hivi karibuni, ambayo yalianza Iman Finance, sasa hivi KCB na zingine nyingi tunasikia zinakuja. Hii inakuja kusolve hili tatizo la money market ambazo hazipo, na ndio maana hii imekuwa kama ni mbadala wa kuweza kuingiza au kutoa fedha kufanya investment katika soko letu hili la Islamic banking. Kwa hiyo ni mitindo au zile emerging trends kwenye soko letu. Basi kwa hayo mafupi ambayo tumezungumzia kuhusiana na the ground ya Islamic banking Tanzania, nilitaka pia nichukue fursa hii kuzungumzia kidogo CRDB Albaraka Banking, benki ambayo tumeingia mwisho mwaka jana Novemba 2021 ndio tumeanzisha huduma tunazoziita kama CRDB Albaraka Banking. Hizi ni huduma ambazo zina comply zote, unaenda una option ya kusema mimi nataka huduma ambazo zinafuata sharia compliance, na hizo ndizo utakazopatiwa. Kwa hiyo ndio maana yake, na unazipata Tanzania nzima. Ndio maana tunasema unachostahili ni amani, upate kile ambacho kinaendana na imani yako. Kwa nini CRDB ilianzisha Islamic Banking Services? Ilianzisha kwa sababu kuna wateja ambao wangependa wao kufanya miamala yao kwa kufata huduma hizi za Islamic banking, lakini pia kusaidia customers ambao wako mbali, maanake CRDB iko Tanzania nzima, wako everywhere remote areas, ambao wangependa na wao kufanya kufatisha huduma hizi za Islamic banking. Kwa hiyo CRDB ilijikuta kwamba ina nani hiyo ya kuanzisha, yani ina sababu ya kuanzisha Islamic banking kwa ajili hiyo, na financial inclusion, yani kwa sababu CRDB inatoa huduma za kifedha, sasa hutakiwi wengine uwaache ambao labda wameshindwa kwa sababu au hawawezi kujichukulia manufaa ya kifedha kwa sababu ya imani zao. Kwa hiyo ndio maana tunaita financial inclusion, na CRDB inajiita ni benki ya kizalendo, benki ya wananchi. Inawezekana vipi uwe benki ya kizalendo ya wananchi huko Tanzania nzima, alafu kuna segment fulani ya watu wanashindwa kupata huduma kutokana na sababu za kiimani? Kwa hiyo ndio maana hili ilibidi lianzishwe haraka, CRDB ilizingatia hilo. Na ukifanya hivyo una improve maisha ya Watanzania kwa ujumla, lakini pia kucontribute to the overall economy ya Tanzania. Kwa hiyo kuna ajenda kubwa hapa ya kieconomy kwa kuweza kuanzisha swala hili la Islamic financing and banking kwa benki yetu hii ya CRDB. Nini target market ya CRDB Albaraka Banking? Ni business people.
Okay, watu ambao ni individuals wanafanya biashara, lakini pia educational institutions. Hizi ni baadhi tu. Tunafanya biashara na businesses, corporates, hata large corporates, kwa sababu ya uwezo mkubwa wa benki inaweza ikadili na corporate yoyote, SME, private and public employees. Hii tunaweza tukaingia arrangement na employer na tukaweza kutoa financing mbalimbali kwa private employees na hata public employees, na tayari tunao wengi ambao tumekuwa tukiwasaidia kwa kupitia njia hizi ambao zamani walikuwa hawawezi kuchukua financing kutokana na sababu zao za kiimani. Religious institutions, hii ni zote tu, yoyote, kwa sababu Islamic banking haina kwa yule ambaye anakuja haina kusema kwamba lazima wewe uwe labda ni Muislamu au ni nini. Inachukua mtu yoyote, watendaji ni wa background yoyote, ili mradi ni financial inclusion na inafuata ile misingi inayotakiwa. Public service organization pia zipo ambazo zimeingia. Tuna financing solutions mbalimbali for businesses, purchase order, umepata contract huko, unatakiwa kununua vitu, njoo CRDB tutakusaidia kwa kupata sharia compliant contract. Working capital, unataka kununua inventory, term facilities, asset financing pia unataka kununua let's say mashine mbalimbali mashine au watu ambao wako kwenye transportation hii tunafanya sana financing hii na transport ile ile, mashine zile zile zinaweza zikawa ndio collateral. Project mbalimbali, personal financing pia tunafanya, hata house mortgage, material financing etc. Tunatumia contract ambazo ni sharia compliant. Mojawapo kubwa inajulikana ni murabaha contract ya kununua na kuuza. Unaweza ukavisit branch yetu yoyote. Tuna akaunti za aina zote ambazo unaweza kupata under Islamic Banking. Tofauti ya hizi akaunti ni nini? Maana yake ni kwamba unapoweka fedha zako huku, okay, kuna za watoto, kuna savings, kuna salary, kuna Tanzanite ambayo ni ya watu ambao wako nje ya nchi. Hela zako haziendi kutumika katika miamala ambayo inajihusisha na riba au inajihusisha na investments ambazo ni kinyume na maadili. Okay, kwa hiyo kuna uangalizi maalum kama nilivyosema hapo mwanzo, vitengo vya sharia compliance ndani ya benki na sharia advisory board zilizopo zinaangalia hivi vitu. Naenda haraka haraka kutokana na muda, kwa sababu naona dakika zinakwenda. Albaraka Banking value proposition, sharia compliant first. Sisi tunahakikisha kwamba lazima tunachofanya kiwe ni sharia compliant. Kwa hiyo kama nilivyosema hapo mwanzo, deposits zinakuwa kept katika sharia compliant environment, hazitumiki kwenye vitu ambavyo haviendani, na hili linaangaliwa kutokana na manuals tulizonazo. Hata BOT wakija manake wao wanaangalia mmejiwekea mikakati gani. Je, mnafata kweli pesa zenu haziendi upande wa pili? Hilo ni jambo ambalo linaangaliwa na sharia bodi, wanasimamia hiyo na vitengo vilivyopo, lakini na sharia compliant financing. Lakini kwa kuingia na CRDB, benki kubwa sana nchini, unapata access ya zaidi ya branches 250 Tanzania nzima, ATMs zaidi ya 500, inaweza ikawa nyingi zaidi kwa sababu hii namba ni ya siku kadhaa zilizopita au miezi kadhaa. Tuna agency across Tanzania zaidi ya 25,000. Kwa hiyo ukiwa na account ya CRDB anywhere unapata, unafanya transaction yako. Point of sales, mobile branches zipo. Kuna sim banking ambayo imekuwa voted as number one, yani unafanya miamala yako kwa simu ya kila aina kwa kupitia CRDB. Online banking. Hii ya mwisho nimesema customer to customer kwa sababu unapokuwa una benki na CRDB, kama wewe ni mfanyabiashara, chances are yoyote unayofanya naye biashara ana benki pia na CRDB. Kwa hiyo utapata hii benefit ya kuweza kufanya transfers within the bank humo kwa humo. Kwa hiyo nimeiona pia ni value proposition ya Albaraka Banking. Tuko wapi as penetration Albaraka Banking? Sasa hivi as of November tume onboard zaidi ya wateja 32,000. Inaonyesha kwa namna gani kulikuwa na hunger au njaa nchini ya watu ambao wangependa huduma hizi. Lakini pia deposit base zaidi ya bilioni 24, On balance sheet financing, yani ile financing ya kufinance moja kwa moja, achana na LCs au off balance sheet financing, tuna trend kwenye 45 billion. Hii nayo inaashiria namna gani kulikuwa na hunger au hamu ya watu ambao kulikuwa na uhitaji wa hizi huduma zetu. Naona kwa hiyo zina grow kwa kasi sana. Nilipenda pia kutaja watu ambao ni ecosystem yetu au watu ambao tuko nao pamoja katika mambo mbalimbali, na hawa ni baadhi tu, wako wengi zaidi, lakini unaona kama Sifka tumefanya nao kazi, watu mbalimbali, organizations zinazofanya masuala ya Quran competition, wateja wakubwa kama Asas na wengine wengi tu, Abrar Consult kama hivi tumekuwa tukidili nao, Africa TV na wengineo wengi. BAKWATA pia ni wadau wetu, Alhuda tunafahamu hiyo. Ujumbe wangu wa mwisho ambao ningependa kusema na always nausema, Tanzania tumeingia sasa takriban miaka 15 kwenye soko hili la Islam au sekta hii ya Islamic Banking and Financing. Hii sekta tuna nia na malengo ya kuikuza. Kwa hiyo kuna principle of gradualism ambayo huwa napenda kuisema kwamba let us apply the principle of gradualism in implementing Islamic finance in Tanzania. Hii inasema growth is a gradual process. The principle of gradualism imekuwa proved kwamba ni very good strategy ya kuingiza policy, kukuza kwenye society, especially kujaribu kukuza Islamic financing au masuala ya sharia. Hii ni according to Dr. Mohamed Mamtaz Uddin Oderi ambaye ni associate professor, Department of Islamic Studies, University of Chittagong, Bangladesh. Kwamba lazima tuipalilie tuwe ili iweze kukua, iweze kupenetrate wakati inaendelea kukaziwa na kuwekewa misingi ambayo ni imara zaidi wakati imezidi kukua, kuliko tukiweka misingi mikali sana mwanzo, inaweza ikawa shida kuikuza. Kwa hiyo napendaga sana kuzungumza every time nikipewa hii nafasi kwamba let us apply the principle of gradualism. Na hii inakwenda kwenye sharia scholars pia ambao wanatoa masharti na misimamo mbalimbali kwamba kuna namna nyingine mnaweza mkakaa mkakubaliana kwenye hili, tufanye hivi kwa sababu lengo iendelee kukua, na inavyoendelea kukua ili kuwatoa watu wengi kutoka kwenye riba, ili mbele huko wakati watu wameshazoea namna gani inafanya kazi, basi inakuwa rahisi kuweka misingi na usimamizi mkali zaidi kuanzia ngazi za Sharia Board, ngazi za mpaka za kitaifa na kadhalika. Basi kwa hayo machache naomba niishie hapo na washukuru sana kwa kunisikiliza. Sheikh Khalfan, karibu sana.
Asante ndugu Rashid kwa mada yako, na sasa zimebaki kama dakika 10 hivi na 5 za wachangiaji na washiriki kuweza kuuliza swali au kutoa mchango. Ningependa ni wakaribishe washiriki kuuliza swali au kama kuna mchango wowote basi ni wakati wake sasa kufanya hivyo. Unaweza tu uka unmute na ukaweza kujitambulisha na kuuliza swali lako. Karibuni sana ndugu washiriki.
Sheikh Khalfan, assalamu alaikum.
Alaykum salam Profesa, hali yako bwana? Karibu.
Naona nianze, Sheikh, nianze bwana kidogo.
Tafadhali.
Kwanza nawapongeza Albaraka, kazi nzuri umefanya katika kipindi kifupi, na nime take note kwamba Zanzibar toka hub Islamic finance na huko tunakoelekea katika the next 10 years. Aim, that is our aim. Kama nilivyozungumza jana kwa mimi katika steering wheel natayarisha investment policy na hilo nimeliweka mbele kabisa. Alhamdulillah. Lakini nakuja katika deposit ambazo zimegrow to 24 billion katika kipindi kifupi na financing 45 billion.
Sasa kidogo hapa nataka maelezo, Sheikh Rashid, maelezo. Albaraka wame inject funds from somewhere else, kwa sababu unajua kama bank deposit za customers ndizo wanazozifanyia kazi. Sasa 45 against 24, kuna gap kubwa hapo, hiyo imejazwa na all banks own funds or what kind of financing walioitumia na kuensure kwamba zile customers funds ziko pale, zile customer deposit ziko pale on call, hazitofanya imbalance ya finance structure ya bank. Umefahamu nafikiri? Au nimezonga zonga kidogo?
Naam, imefahamika, imefahamika. Atakujibu.
Asante, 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 asante.
Atakujibu Bwana Rashid. Karibu Rashid.
Shukran sana kwa swali lako zuri kabisa. Nilikuwa nalitegemea na napenda maswali kama haya yanasaidia kuweka uwazi kwa wasikilizaji na wengine wengi. Jambo kubwa la kwanza tunazingatia sana ni kwamba hela za wateja zinazokuja haziendi kwenda kutumika katika miamala ambayo inakinzana na nia na malengo au itikadi au sharia. Kwa hiyo na financing ni 45, maana yake yote imetumika kwenye sharia compliant financing. Kwa hiyo hakuna deposit za wateja wetu wa Albaraka ambazo ziko idle kuweza kwenda kutumika katika njia ambazo sio sahihi. Kwa hiyo hilo la kwanza. Lakini la pili, hiyo gap ambayo umeiona takriban 20 billion inaonekana sasa hivi. Sisi kwa bahati tupo katika benki kubwa ya CRDB. Kwa hiyo tumeingia makubaliano ya ndani ya benki kuchukua deposit kwa njia ya Qardh Hasan contract ambayo sisi kama Albaraka, yani hapa ningetaka niweke kubalance, ningeandika 20 billion tumekopeshwa kutoka conventional banking ya CRDB bila riba, bila nini, free kwa ajili ya kufacilitate wateja wetu. Kwa hiyo hivyo ndivyo ilivyotumika, na ni mawazo ya skola wengi kwamba ni bora zaidi kwamba tunaziwahi zile pesa za wateja, tunazichukua na tunaenda kuziinvest katika sharia compliant, kwa maana yake tunaziweka mahala salama, na hizi ni pesa ambazo zimedepositiwa kwa upande wa pili. Kwa hiyo hakuna riba inayohusika kwenye hii arrangement kwa namna moja au nyingine. Lakini hapa pia mathalan sisi tungekuwa ni benki inayosimama peke yake, basi ungekuwa na mechanism ya kutafuta deposit kutoka nje ya kuja kufill gap, na ndo masuala kama ya sukuk au initiative mbalimbali zingehusika. Lakini hii gap ikiendelea sana, ndio maana na sisi tunasema huko mbele kuna uwezekano mkubwa wa kuja kuissue sukuk ya CRDB Bank ambayo itakuwa ni kubwa kwa Tanzania nzima. Naamini nitakuwa nimejibu. Kama sijakamilisha, Sheikh Alfan, na wewe unaweza ukanisaidia. Hello?
Kumradhi, ilikuwa nimemute. Nilikuwa nasema na tunashukuru kwa majawabu hayo au ufafanuzi huo, na sasa tutatoa fursa tena kwa mtu kama anataka kuuliza au kuchangia, anaweza kufanya hivyo. Ningependa niwape washiriki fursa zaidi ya kuuliza na kuchangia mada. Tumebakiwa na dakika 7 hivi ndugu washiriki, kwa hivyo tuzitumie ili tuweze kunufaika. Anasema kama anayo saving account ya kawaida CRDB, je, anaweza kuhamia Albaraka?
Naam, asante kwa swali hilo. Ndiyo, anaweza kuhamia Albaraka, lakini kwa sababu akaunti za Albaraka zina usimamizi maalum, kwa sasa hivi Huwezi ukaibadilisha account namba yako ile ile ikawa upande wa Albaraka, inabidi ufungue account na account mpya. Lakini hili ni jambo jepesi, unaweza ukavisit branch yetu yoyote ukasema naomba tukufungua na account, lakini naomba nifungue account upande wa Albaraka, na itakuwa jepesi kwa sababu tayari information zako zote tunazo. Tofauti itakuja tu utapata account number ambayo ni tofauti, na of course viashiria vyako vyote, statements na kila kitu vitaonyesha kwamba uko upande wa Albaraka Benki. Karibu sana.
Asante. Mwingine mwenye swali, na mtu ana swali anaweza kuuliza moja kwa moja kwa kuunmute au kwa kuandika kwenye chat, na tutasoma swali hilo mara tu tutakapoliona. Karibuni ndugu washiriki, karibuni sana. Tuna dakika 5 sasa zimebaki kwa ajili ya mada hii.
Alfani, salamu alaikum. Nilikuwa nataka kujua, nizungumzia habari ya mgongano wa baadhi ya vitu kati ya taasisi moja na nyingine ama benki na benki. Ana mfano wowote wa mgongano wa kusema huduma hii ni sawa, huduma hii sio sawa? Ana mfano wowote so far?
Haya, Bwana Rashid, nafikiri swali umelisikia. Je, kuna mfano wowote katika uhalisia wa baadhi ya hizi bidhaa na nini? Naam.
Mifano itakuwepo, lakini naona kwa sababu hii ni lengo hasa ni kukuza, na tunajaribu sana kwa jinsi mimi nilivyoiona hii, hakuna ambaye yuko sahihi zaidi ya mwenzie, ni tofauti tu za miono mbalimbali. Kwa hiyo nikitoa mifano hapa nitakuwa nimeweka position mbalimbali za kutofautisha. Naomba nichukue nafasi hii kusema tunaheshimu tu decision zote za Sharia boards na taasisi husika katika mambo mbalimbali ya Islamic financing. Kwa hiyo nisingependa sana kwenda directly kwenye mifano. Ni vitu vichache unless kama Khalfan una jambo la kuongezea.
Asante. Asante. Nitampa mfano huyu mwanataaluma
Ala.
kwa hivyo nitampa mfano PBZ kwa miaka mingi sana ilikuwa haitumii uwezeshaji wa tawarruk, na hiyo ni kutokana na msimamo wa sheria bodi iliyokuwekwa awali.
Naam.
Okay, iliyokuwekwa awali ni ipi hiyo? Unaweza ukaangalia katika tarehe au ukauliza ukajua, na ukilinganisha na sasa. Kwa hivyo kwa mfano product ya tawarruk unaweza ukakuta kwamba Amana nao vile vile kwa kipindi kirefu sana walikuwa hawana tawarruk. Hiyo vile vile ilikuwa inatokana na msimamo sio wa sheria board, ilikuwa ni msimamo wa management. Leader au manager, management ya Amana wakati huo ilikuwa ikiona ya kwamba hapana, tawarruk hatuhitaji, lakini management ilipobadilika wakaja wakaruhusu tawarruk. Kwa hivyo hizo ni mifano michache, na hata kwenye discussions zinazoendelea kwenye SIFCA ambayo ni mdau Dr. Maulana, unaona issue ya tradability ya fursa sukuk, ambapo unaona kuna mitazamo tofauti, wanaikubali, kuna ambao wanaona hilo swala ni vigumu sana. Kwa hiyo ni mifano michache tu kwenye industry ambayo inaonyesha au inaakisi uhalisia huo kwamba unakuwa na position fulani taasisi fulani, nyingine wanakuwa hawana msimamo kama huo. Okay, inafika mahala wakati mwingine wanabadilika, misimamo inabadilika kutokana na scholars ambao wanakuwepo katika wakati huo na kadhalika. Natumai itakuwa iko wazi zaidi, imefahamika zaidi, lakini sisi ambao tumekaa sana katika taasisi hizi, wakati mwingine ndani ya bodi zenyewe za sheria unaweza kukuta pamoja na kwamba product inatoka huku nje imeonekana imekuwa approved, lakini unaweza ukakuta mmoja katika members wale hakuwa ameikubali, lakini Tunakwenda na hukumu lilghalib, majority rule. Tunapokuwa hatupati consensus tunakwenda na majority rule, hukumu lilghalib, na dissenting voice huwa inakuwa noted kwamba fulani hakuwafiki juu ya product hii, na hili ni jambo ambalo linafanywa kwa heshima kubwa na kwa uangalifu mkubwa, na mambo huwa yanakwenda. Na naomba nisiendelee zaidi ya hapo, nitoe fursa nyingine kama kuna mtu ana swali. Tumebakiwa dakika moja. Kama mtu ana swali anataka ufafanuzi anaweza kuuliza. Tumebakiwa dakika moja ya kuuliza. Kama hakuna, ningependa tu kusema hapa kwa kinywa kipana kabisa kwamba kwa mujibu wa fatwa za maulama katika usul, katika masala ya sheria hii ya dini ya Kiislamu, wanatuambia kwamba panapokuweko na huduma ya kibenki ya Kiislamu haijuzu, ni haramu kutumia benki isiyokuwa ya Kiislamu au huduma au dirisha lisilokuwa la benki ya Kiislamu. Na hili nalisema kwa sababu ya kuvunja haya mazoea. Mazoea yaliyopo yanawafanya watu wabaki katika haramu. Kuweka akaunti, kubaki na akaunti katika benki ambayo ni za riba, wakati benki ya Kiislamu ipo katika eneo lako au tawi liko lenye huduma hii, ujue unafanya kile wanachokiita unavunja maagizo ya aya wataawanu ala albirri wattaqwa. Mwenyezi Mungu anatuambia tusaidiane na tushirikiane katika mambo mema na uchamungu. Wala taawanu ala alithmi waludwan, msishirikiane, msisaidiane katika uovu. Wewe kuweka hela zako katika benki ya riba ni kushiriki moja kwa moja katika uovu wa riba, kwa sababu kama tunavyofahamu benki inazitumia, inachukua sehemu ya fedha hizi katika shughuli zake za uwekezaji, ambao benki za riba zinawekeza bila kuzingatia matakwa ya sheria. Kwa hivyo ifahamike kwamba, na hii haina khilafu yoyote, kwamba haijuzu pale ambapo benki ya Kiislamu ipo, huduma ya kibenki ya Kiislamu ipo, Muislamu kwenda au kubaki kutumia huduma za kibenki zisizokuwa za Kiislamu. Na sisi kama Abrar Consult tumeshaiandikia hii fatwa na tumeshaitoa hii fatwa na tunahimiza Waislamu wachague kati ya hizi benki ambazo tumeambiwa hapa, benki takriban 5. Mtu angalia ipi ambayo inakuvutia, uende ukafungue ukaweke akaunti yako na hela zako huko. Baada ya kusema hayo, kuna swali limekuja hapa, labda tu kwa upendeleo, imeulizwa hapa, labda tu kama utalijibu hilo, alafu vile vile utatoa statement yako ya kufungia. Mikopo inayotolewa kwenye Albaraka, security zake zimeanza kupata takaful insurance. Alafu ukishamaliza kulijibu hilo utatoa neno lako la mwisho na itakuwa tumefikia tamati. Karibu.
Shukran sana Sheikh Khalfan. Kumradhi, dakika chache zilizopita internet ilinitoa kidogo kwa muda mfupi, lakini mikopo au financing za Albaraka Banking, Takaful Insurance nchini kuna miongozo ambayo imetolewa, lakini practice yenyewe au utoaji wa huduma za takaful bado hazijaanza. Tunajua Zanzibar Takaful ndio wako karibu sana kuanzisha wao, lakini hazijaanza, na panapo zitaanza tu ndizo ambazo tutazitumia. Sasa hivi bado tunatumia insurance za kawaida kwa mlango wa dharura kwa sababu ya matakwa ya kisheria au ya regulation kwenye masuala haya. Kwa hiyo tunatumia insurance za kawaida kwa sababu hakuna mbadala, lakini kwa miongozo ambayo imeshawekwa au kanuni zimewekwa, tunategemea soon itakuwa launch na kuna insurance company ambazo zitatoa hii takaful, then tuta embrace na tutakuwa tunatumia hizo. Kwa sasa hivi bado. Basi kwa majibu hayo, labda katika kufunga, naomba tu niwashukuru wote mlioweza kudial in au kuingia katika nafasi hii. Najua kweli leo kama ulivyosema kuna mpira nje huko, watu wengi wako kwenye mipira na sio siku ya kazi, lakini kuna recording ambayo Sheikh Khalfan ataweza kushare baadaye. Niwashukuru kwa muda wenu wa kutenga na kusikiliza, na karibuni sana CRDB Albaraka Banking imekuja kwa ajili yenu na kuna nia, tuna ile wanaita dhima ya kukuza Islamic banking and finance nchini. Asante sana.
Kwa maneno hayo sina la ziada bali kumshukuru mwasilishaji wetu kwa mara nyingine kwa uwasilishaji mzuri na kuwashukuru ni nyinyi ambao mmetenga muda wenu wa thamani kuweza kushiriki kufuatilia madai mwanzo mpaka mwisho na vile vile kuuliza maswali mazuri kabisa. Kutoka kwetu waandaaji Abrar Consult ambao ni washauri wa masuala ya kifedha ya Kiislamu na wafunzi au walimu wa kufundisha juu ya masuala ya kifedha ya Kiislamu na masuala ya biashara ya halali. Tumefikia mwisho katika maadhimisho ya wiki ya huduma za kifedha nchini Tanzania kwa mada hii ambayo tumeikamilisha leo. Basi niwatakie jioni njema na niwatakie baraka katika maisha yenu, na hatuna la ziada ila tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa akhir da'wana anilhamdulillahi rabbil alamin. Alamsik, na tutaonana tena katika program zetu zijazo. Ili kuweza kupata video za vipindi vilivyopita, tunakuomba uingie kwenye YouTube channel Abrar Consult. Huko utaziona hizi video za vipindi mbalimbali vya mada mbalimbali zilizopita, na unaweza ukasikiza tena, unaweza ukashare kwa wengine kwa ajili ya kuweza kushare maarifa haya na elimu hii. Na wasihi sana kufanya hivyo kwa sababu elimu ni kitu cha msingi sana kwa mwanadamu na ni kitu muhimu zaidi kwa Muislamu. Kama tunavyofahamu, Uislamu umeiweka elimu kama ni fardhi, jambo la wajibu kwa kila Muislamu. Basi sina la ziada isipokuwa tu niwatakie jioni njema. Asanteni sana. Na sasa nitafunga mkutano huu.